Opposite group to ask or to add comment. So can Mecca give a comment?
To add or to ask
Add or ask?
This side.
Only one. Okay. Medina, prepare yourself. Prepare yourself for a question or comment.
Assalamu alaikum wa
Jeddah, prepare yourself for a question or comment. Go ahead.
My comment is, I have noticed that a school principal, a good parent, and a good teacher or lecturer, they're all leaders in their own way.
They are all?
They're all leaders. And all the qualities are actually qualities of a good leader in all aspects that were discussed.
Okay. Nani alikwambia utoe siri za watu? That was my secret. But nipatieni takbir.
Takbir.
Because that was the objective of the exercise, to show you that anybody is a leader. And all those qualities which have been mentioned are qualities of a leader. But they are not called leaders, they are called principals. But they are leaders. Shukran. Okay, we said that the next group is Medina, is it? Maka, give us your comment or question. Tulisema moja. But that was fantastic. Shukran.
My name is Shukran Safure. I'm from India.
Stand up, stand up.
I want to ask you one question.
Whom are you asking? You ask the speaker or me?
Speaker.
The presenter. Okay. About which part? Which question are you asking?
On the leadership.
On leadership, on which group? Mecca or Medina or? Mecca. You are asking Mecca. Mecca is qualities of a school principal.
Another
Okay.
Okay. In your opinion, how do you handle situation that if there is some challenges that you face in your leadership?
Yeah.
How do you handle that situation? In my opinion, what also, if anyone wants to join those leadership skills, role of leadership, how
Advice?
when someone wants to join the leadership?
Oh, if someone wants to become a leader.
Yeah.
Aha, okay, fine. Yes. You want to answer it?
Leila will answer.
Leila, please. Answer it. How do you become a leader?
I think if, to answer your question, if the principal, like if someone wants to become a leader and the principal is supposed to guide them, I think number one, the principal, him or herself, is a role model. So the students or the person should take up from the principal, okay? And the secondary is the principal should provide mentorship program. That is by being supportive, mentorship program on how to become a leader. Not all skills are gained, but some are taught, okay? So you can be taught on how to become a leader. So I guess a great mentorship program can guide you towards being a good leader.
Takbir. Allahu Akbar. Hapa.
Now the last, which group has not asked a question?
Yes.
Haya.
Iko mtu kwa jina.
Kuna mtu ana swali hapo au comment? No.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala akiongea utachukua.
My name is Binti Hamis. I'm from Darul Khair, and I wanted to comment. I've learned that a principal or a teacher or a parent.
Supposed to be responsible to his or her community. Thank you.
Comment coming from you. Therefore, let's close this group discussion. Let me allow one person from you to say, from these three discussions, what are you taking home? What have you really learned? Because there were three questions, but there must be one message you are taking home. What is that message? Who will volunteer to answer that question? I can see a hand there. Yes. Mama, please stand up. Stand up. Stand up. Put your microphone close to your mouth and speak loudly.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hafsa Yusuf, a leader from AMUK, Legal Affairs Secretary. What I've taken from all the qualities from these three leaders is basically every leadership position has to have the same qualities. It could be different. For example, here we're seeing a principal, a good parent, a lecturer. In other situations, it could be a manager, a supervisor. All of them have to share the qualities of a good leader, which we have discussed so far. Thank you.
Allahu Akbar. Let's close this by standing up. In your program yesterday and before, was there somebody in charge of making people to relax a bit? Aje hapa nje awafanyie mazoezi kidogo. So that the body can relax, eh? Okay, please. Shukran. You have done a wonderful job.
Ice breaking, ice breaking.
And by the way, I want to see this guy.
Ushapata kazi wewe.
Njoo bwana, njoo hapa. Huyu jamaa alichukua Mwakenya yangu, eh? Ulitoa wapi hiyo? Kuna mtu amechukua Mwakenya yangu. Kuna hacking, eh?
Gen Z.
Somebody hacked my computer. Wallahi, hiyo si, it's not criticism. It is praise. That you got all the points which I prepared myself. The group, shukran, eh?
Haya. Let's do something. Kidogo tuchangamke, si ndio? Sasa tu tap tu miguu chini hivi. Hivi, hivi, hivi. Mwalimu, hivi tu. Haya, weka mkono tu juu hapo. Juu. Endelea tu kutap mguu. Haya, apart. Haya, chini hapo. Aha, wengine hawafanyi, nawaona. Haya mbele, call, ita. Ita, fukuza. Fukuza. Sawa, itikia, sema ndio. Sema ndio.
Naam.
Ah, sema hapana. No. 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 Ah, good. Simkae sasa, simechangamka.
Okay. So, my sister there gave a very good summary. Whatever has been said, whether you are a chef in a hotel, or you are a teacher, or you are a manager, there are some qualities you must have to guide people, to direct people, to show people the way. And that's what makes a leader.
But a leader, kwanza ni kitu kimoja niwaambie. There is nobody who doesn't know nothing. Everybody knows something. Na mara nyingi watu tunafikiri wewe ukiwa mwalimu unafikiri wewe unajua kila kitu, lakini hata wanafunzi wanajua. In fact, this new program called CBC ni vile watu hawajaielewa, or maybe it was brought with a lot of force, mkapenda msipende. Otherwise, it is a very good program. What I'm teaching you now, I was not taught CBC, but this is what I was taught 30 years ago on how to present to people. If you want to make a good presentation, you must involve people. And you also have to know that the people who have come to listen to you, they also know. Na tumeona hapa leo. Waswahili wanasema unamkaanga samaki na nini? Na nini? Samaki anakaanga na mafuta yake. So, you know, so I used your oil to fry you. That's what I did. I used your oil, I used your knowledge to teach you. Because you already know. So that's the first lesson. So a leader, young man, which class are you? Hakuna class siku hizi. Which grade are you? Can you read that one? Nimepotea. Kuna mtu amehaki. Hao mahaka wengi wako hapa. Mpaka samaki anakuja. Haya. Hebu tusomee hiyo na nguvu sana. Weka microphone kwa mdomo hapa na nguvu, uzungumze na nguvu. Kama vile unapiga kelele kwa kiwanja mkicheza pale kwa estate. Can you read that there? Sioni haya. That's why we are developing you as a leader. Tunajaribu kukuongoza uwe kiongozi. Eh? Naona kuna wengine wanaitaka hii microphone. Wewe unapewa dhahabu unakataa. Kuna hapa jamaa wanataka hii. Who can read?
Kuna huyo hapa.
Ha?
Kuna huyo hapa.
Haya, tusomee.
Soma ile. Simama na usome na
Soma na nguvu.
haya kama hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
My name is Abdikadir Ibrahim. I am in grade 5 from St. Catherine School. Who is a leader? Person who has ability to influence or guide other individuals or organization to achieve planned results.
Wallahi, mashallah, mashallah.
Takbir.
Alhamdulillah. Eh? Sasa tunasema a leader ni yule mtu ambaye ako na uwezo. Kwa hivyo ule uwezo wengine wanasema unazaliwa nao, lakini vile vile tunasema uwezo unaweza ukafundishwa. Sheikh, uliuliza ile swali, eh? You can be trained to be a leader, but everybody is born with some leadership skills. But we can increase those skills through training. So who is a leader? A person, kwanza ujue kiongozi hawezi tu kuwa kiongozi, lazima awe na ability. Mulisikia, sio mmesoma kwa internet hiyo story yangu niliandika. Wanasema kuna wafanyakazi wawili kazi yao ni kusafisha ndege. Unajua ndege?
Zile ndege ndogo ndogo zile. Ikifika pale Wilson Airport, wao ndio huenda ndani wakasafisha, akatoa chupa zile za maji, tissue paper zile, vumbi, before the aeroplane can fly again, eh? So hao wawili wakafanya kazi. Sasa siku moja the lady did not come to work. Kwa hivyo Munyoki akawa peke yake, eh? Kwa hivyo Munyoki akaenda kwa ndege, akaanza kusafisha, kufunga macho na kufungua, akakuta kitabu kama hichi kimeandikwa pale, how to fly an aeroplane. Na yeye ni mfagiaji. Kwa hivyo akaacha kifagio, akasema, "Let me read this book." Akafungua hapo katika peji ya kwanza, ya pili, akaona imeandikwa, "To start the aeroplane, press the green button." Kwa hivyo akapress green button. Kupress green button, ndege ikaanza kunguruma. Kuru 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 kuru. Sasa akasikia raha, akaweka kifagio kando, akasema, "Hebu niketi." Akaketi kwa kiti, akafungua peji nyingine inasema, "How to taxi the aeroplane." Taxi the aeroplane means namna ya kuipeleka barabarani. So akajaribu, okay, press the yellow button. So akaketi na akapress yellow button. Kupress yellow button, ndege ikaanza kutembea kama gari, ikashika moto. Moyo akafurahi sana. Sasa akasema, "Why don't I open the third page?" Kwa hivyo akafungua peji ya tatu inasema, "How to fly the aeroplane." Nasema, to fly the aeroplane, press the red button. Munyoki ni nani? Akaona sasa hivi imekuwa ni kufly, lazima nifunge ukanda. Akafunga ukanda, akafinya red button. Ndege ni hiyo sasa, ikapaa, ikaingia huko juu, ikaingia Lang'ata National Park, na Munyoki yumo katika furaha ya hali ya juu. Ikafika wakati wake sasa, shift inkwisha, lazima arudi kazi, si lazima ateremshe ndege. Akafungua chapter 4. Chapter 4 inasema, to land the aeroplane, go to the nearest bookshop. Book number 4 haiko pale ndani. Book number 4 iko wapi? Either iko bookshop au iwe hapa. Ability. Kwa hivyo lazima uwe na ability. Ability to lead the aeroplane. Ability to lead the people, your passengers. If you don't have ability, you can read book 1, you can read book 2, you can read book 3, lakini book 4. Ndio maana utakuta viongozi wetu, they mess up everything because they enter, they campaign, they win, but once you put them in power, they can't land the aeroplane. Because the ability is very important. You must have it. You must have the ability to influence or guide other individuals.
Influence means you don't force people, but you persuade them to follow you. You persuade them to follow you. Our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he persuaded people. He persuaded them to follow him. He did not force them. He persuaded them. But the most critical part of a leader is not just leading. It is not just having people behind you. Okay? What is the last word in red?
Assalamu alaikum.
Salam.
Results.
Plan. So a leader, if a leader, sorry, nimetumia kitabu chako. A leader must produce results. And I think one of the leaders here who came to present akasema teacher, mwalimu lazima atoe results. Lazima aoneshe kwamba wanafunzi wake wamefanikiwa. So if you are a leader, you must produce results. Na results don't come. Don't come. Siku za kuteremshwa vitu mana na salwa zimeisha. Lazima uplan. You must plan. You have to plan and then you get the results. So a leader, therefore, influences people, guides people to achieve results. But these results must be planned. Sawa? All right, number two, there are many types of leaders, but these are the most important types of leaders. Hichi ni kizungumkuti, sio? Kizungu, ni kizungu tu, lakini ni kiko na Kilatini kidogo, Latini. Kiko na Kilatini, Latino. Ya kwanza, tupatie one of the ladies, a volunteer. Anybody who volunteer to read. I just want you to read. I also want to preserve my voice. Nataka watu wanisaidie. Who would like to read the blue part? Wa kwanza asome hii.
Vijoli.
Huyu ni kiongozi gani? Yule ambaye amechaguliwa na watu au amechaguliwa na constitution yenu. Kwa mfano, mkiwa na chama chenu cha Waislamu mnachagua kiongozi. Huyu anakuwa dejua. Dejua amechaguliwa, na ukienda kwa mlango wake umeandikwa pale Chairman South B Muslim Association, amechaguliwa, anaitwa dejua, na anakuwa na mpango wa kazi, job description, vitu ambavyo anatakiwa afanye. Nyuma hapo tuliona kwamba planned results, hiyo job description ndio itaeleza results gani tunataka kwa huyu mtu. Results hapa tunataka mtu mmoja tusomee the black box hii hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu na mdomo, sauti kubwa.
De facto leader, the known leader, leader with real power by other underlying powers.
Yes. Yes. De facto leader, Mara nyingi de facto leader ni viongozi wawili kwa mmoja, eh? Kuna yule kiongozi ambaye anaonekana kila mara yuko pale. Pengine kuna msikiti fulani, sorry to give this example. Pengine kuna msikiti fulani tunajua kwa kuna kiongozi ndio anasalisha, anafanya kila kitu, lakini in reality yuko tu pale. Kiongozi hasa yuko nyuma, de facto. Tuko nayo sana hapa. Utakuta mtu anajifanya yeye ndio kiongozi, lakini the real kiongozi yuko nyuma. Huyo ndo anatoa sauti, akisema usifanye hivi, haitofanywa vile. So huyo ni de facto, ni real fact. Yani kwa kizungu, in fact he is the leader. The one you see is not the leader. Na hiyo iko sana katika mambo ya siasa, iko hiyo, hata katika mambo ya viongozi wa kidini siku hizi. Unaambiwa wewe ni kiongozi, lakini the real kiongozi yuko nyuma. It is not a good type of leader. The best type of leader is the de jure, yule ambaye amechaguliwa, anaitwa de facto. Haya, pande nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Default leader emerges from a situation, acts to fill a vacuum in times of chaos.
Aha. Sasa mara nyingi kutokezea vurumai, anatokezea mtu ghafla bin vu, sio? Hata ikiwa kuna president kuna nini, utakuta huyo ndo anakuwa anaongoza watu. Ikitokezea accident ya gari Mombasa Road, utakuta passenger tu anatoka kwenye ile gari anakuja pale nje, hey, hey, sogea hapo, chukua huyo, peleka huku, hey, piga simu, piga simu ambulance. Na ukimwangalia hajachaguliwa na mtu, lakini mara nyingi ikitokezea dharura watu wanakuwa. Kuna jamaa mmoja akiitwa Nasir, kijana mmoja anaitwa Nasir, wakati wa bomb blast August 8, August 9 hapo hapo, bomb blast, Cooperative Bank, US Embassy. So when that bomb happened, this young man Nasir was coming from Polytechnic to register as a student. Ni form 4. Hajasoma first aid, hajasoma jeshi, lakini alipoona ile bomu imeanguka pale, he went straight into the building. Akaanza kuchukua watu, kutoa instruction, toa huyo hapo, peleka pale, hey, usiende hapo, ngoja ngoja, kuja hapa. And within 30 minutes everybody was looking at him. Who is this guy? Who is this young man? And he was even put in the newspaper as a hero. Alikuwa ni mtu shujaa ambaye aliweza kuongoza watu na hakuchaguliwa, na mara nyingi inatokezea by accident. Ndio inaitwa default leader. Wasomali wanaita kabkabli. Kabkabli. Yani kabkabli ni kiongozi tu anakuwa hivyo tu shagala bagala, anatokezea hapo. Na kuna viongozi wengine ingawa siku hizi hawako tena, spiritual leader. Huyo alikuwa ni yule ambaye analetwa na Mwenyezi Mungu. Nafikiri walimalizika hawa, Hawako tena sasa. Kuna wengine siku hizi kuna wapya fanatical leaders. Kuna mtu ukimtajia mtu Sir Alex Ferguson utafikiri ni kama Mwenyezi Mungu. Ukimtusi Alex Ferguson hutosamehewa. Bora umtusi babako utasamehewa, lakini ukimtusi Arsene Wenger, kama wewe unamtusi Arsene Wenger, ngoja, au ukitusi Arsenal Kuna ile fanaticism, yaani ni vitu ambavyo unaamini, hata ukimuuliza mtu kwani Arsenal iko wapi, hajui, hajui iko wapi. Au ukimuuliza Arsene Wenger ni nani, hamjui, lakini vile anavyomuelezea utafikiri kama babu yake au babake. Hao wanaita fanatical leaders. It means they say something and you follow it whether you like it or not. Wewe mwenyewe tunajisikia kwamba huyu ndio kiongozi wangu au huyo si kiongozi mzuri. The best leader is that one, the doer leader, the doer leader. So tulisema kiongozi wanakuwa na petroli ya aina tatu. Kuna diesel, kuna nini. The first energy of a leader is the vision. Viongozi wote wanafuata vision. Vision means maono ya mbele. Ikiwa mtu hana vision, tunaona ile wakati wa Uislamu ulipokuwa unakuwa, ulianza Maka na Madina na ukafika mpaka Philippines, ukafika mpaka Spain, ukafika mpaka leo mabaki ya Uislamu Spain iko, ukafika Morocco, ukafika West Africa, ukafika mpaka kwa Shaka Zulu South Africa, ukafika kila pahala. Hata wanasema Mexico, katika zile ma ruins of the Mexican Empire, wanasema kuna watu huko, kuna watu wanaitwa Omar. Hamjawahi kusikia watu wa Venezuela wanaitwa Omar? Hata kulikuwa na meya mmoja anaitwa Abdalla Shakaran, alikuwa president of Ecuador. So wako ulifika Uislamu huko. So the other thing, the other energy of a leader, tools, let's call them the tools. The other tool, kifaa kingine cha kiongozi ni ya kwanza ni vision. Vision ni kwamba wanasema vision ni kile unachokiona ukifunga macho. Kile unachokiona ukifunga macho is not vision. Hiyo ni optika, hiyo ni miwani. Lakini ukifunga macho alafu ukasema inshallah 20 years from now where will Muslims be? Hiyo ndio vision. Vision ni kile unachokiona ukifunga. Is it possible to see when you are closing your eyes? Possible, eh? Then that's vision. Funga macho uangalie mbele. Can you close your eyes? You are in grade 3. No, you are in grade 5, is it? Funga macho useme, imagine you are in university. Umemaliza, umegraduate, umevaa na unapatiwa pale cheti. That's now vision. But now between the end and the start, what are you going to do in between? Wanajeshi wakipanga kitu, wanasema before you even go to war, you have to know what is the end state. What is the end state? Nimepewa karatasi, nimeambiwa kwamba nimalize, lakini kidogo nitaendelea. Inspiration. Ya pili ni inspiration. Inspiration, si mmezungumza hiyo? In fact, in your groups, all of you mentioned that. Inspiration means namna ya kuweza kuwafanya watu wengine wakufuate. Ni kuwaambukiza ugonjwa, lakini sio ugonjwa mbaya, unawaambukiza ugonjwa wa fikra nzuri. Inaitwa inspiration. Wanasema inspire to perspire. Yaani unawapatia watu mawazo mazuri mpaka watoka jasho bila ya kufanya kazi. Inaitwa inspire to perspire. Hiyo inaitwa inspire to perspire. Lead by examples. Na namba tatu ni persistence. Persistence means huchoki. Hata ukikosea unaendelea.
Wanasema Wajapani, fall 7 times, rise 8 times. Anguka mara 8, anguka mara 7, inuka mara 8. Keep moving, keep going. Hiyo ndio persistence. Focus on where you want to go. Okay? So to conclude, these are the ideas ambazo mmezitoa. Nimesema what are the qualities of a good leader. Okay, the first one is integrity. Integrity. It's not a bad story. I'll just give you. The king of Turkey anaitwa Ahmed. Nilienda huko juzi nikaangalia hiyo palace yake na nikaonyesha ile nyumba ya mke wake na kile kitanda cha mke wake. It's a museum now. Ahmed alikwenda vita, akamwambia Prime Minister, akamwambia kifunguo ndio hii, mke wangu yuko pale kwenye ile room nimemfungia, lakini kila kitu yuko, chakula nini. Naenda hapa kidogo, nimesikia kuna fujo hapa, lakini kwa siku 4 sikurudi, wewe huyo mke wangu utachukua na utamuoa, ni wako, mke wa mfalme. So Prime Minister akasema sawa mfalme. Mfalme akatoka. But after 10 minutes mfalme asikia fujo nyuma, kuangalia ni Prime Minister. Akamwambia Prime Minister, kitu gani mbaya? Asema mzee, unipa kifunguo kibaya, kifunguo hiki. Na kifunguo aliambiwa afungue baada ya siku ngapi? Siku nne. Hiyo ndio honesty, integrity, kwamba hawezi kutimiza ile imani ambayo amepewa. Integrity. Integrity means to do something with all your honesty, all your faith, to make sure that you don't injure other people, you don't harm other people, you don't lie. Number 2 is transparency. Transparency ni kwamba hufichi kitu. You don't hide. Okay, you don't hide things. You don't hide things. You don't hide things. You don't hide things. Usifiche. Transparency. Ukiwa na matatizo unaficha. Unayafagia chini ya busati, chini ya jamvi. Ukiyafagia yako matatizo hayako. They are still there. So transparency means unajielezea kiwaziwazi bila kuficha. Transparency. Namba 3 ni enthusiasm. Enthusiasm. Mmoja wenu alisema hapa leo. Alisema enthusiasm means ni kupenda kazi yako, unajua kazi yako, unaipenda kazi yako, unaijua kazi yako. Uchungu ikiwa umefanya kitu ambacho si kizuri. Enthusiasm. Ni neno la ki motivating and inspiring. Tumezungumza hiyo, lazima uwafanye watu wengine wakupate. Namba 5 ni kubuild teams, ni kuhakikisha kwamba viongozi wako, viongozi wenzako, wafuasi wenzako wanafanya kazi pamoja, sio huyu anavuta huku, huyu anavuta huku, huyu anavuta kule. Kwa hivyo nyote mnakuwa mnafanya pamoja. Kama hii diagram yangu inavyoonyesha hapa, naona wale na kila mtu ampewa chakula sawa sawa, Kwa hivyo diagram ya kwanza inasemaje? Kila mtu agombania chakula chake. Diagram ya pili wavuta, kila mtu anataka chakula chake. Lakini ile kamba ifungwa, kila ukivuta hufiki ile chakula, na kila ukivuta hufiki chakula. Namba tatu, kila ukivuta zaidi ndio hufiki kabisa. Namba nne, nasema hebu why are we fighting? Let us think. And that's the job of a leader. Kazi ya kiongozi sasa ni kusema jamani, hebu tukae chini tuangalie what's wrong with us. Alafu finally wanasema kumbe chakula kiko cha kutosha, si tukule chenu kwanza, nakula cha huku, alafu mnakula cha kule, and the problem is solved. So mara nyingine viongozi, hatuna viongozi, tutapigana mpaka mwisho, tutaumia wote, lakini tukifanya kazi as a team mambo yanakuwa mazuri. I'm finishing just now. I'm finishing just now. So teamwork. Number 6 is justice and fairness. Fairness to all. Usidhulumu mtu. Nilikuwa nafundisha watu huko, madirectors huko White Sands, na kuna Msomali mmoja anaitwa Ugas from Mandera. Akainua mkono akasema, Sultani, unazungumza mambo mengi sana, lakini let me tell you, leadership means usidhulumu mtu. Wakikuja watu watano wanagombana, wapatanishe kihaki, fairness. Vision tumeiona hiyo. Communication ni lazima watu wajue what is happening. The message must reach home. So I'm almost there. Self-awareness. Huwezi kuwa kiongozi ikiwa wewe mwenyewe hujijui. Lazima ujue weakness zako na lazima ujue strengths zako. Okay? Finally, courage. Empower others. Lazima uwafanye wengine wawe wanajiamini, confidence. Mwisho wawe na courage. Namba 12, uweze kubadilika, uweze tu, lazima uwe na uwezo. Mambo ya kiroho uweze kukubali na uweze. Namba 13 imezungumzwa na nyinyi hapa leo asubuhi, empathy, respect others like you respect yourself. Namba 14 ni accountability. Answer, be answerable. Ukifanya makosa ukubali. So, ukipewa pesa zitumie na ueleze ulizitumia vipi. Kiongozi lazima awe decision maker, aweze kutoa uamuzi. Usiogope kutoa uamuzi. Na mwisho ambayo ndio muhimu sana, nimeweka mwisho hiyo. Ningeweka mwanzo lakini nimeweka mwisho makusudi, kwa sababu yote haya you have to respect Allah. Respect and fear Allah. Kwa hivyo hizo ndio sifa za kiongozi, na mkizipata hizo mambo yenu yatakuwa mazuri. Ni viongozi. You want to be leaders. Hata wale ambao wako grade 5 wako hapo. Grade 5, hebu inua mkono grade 5. Sasa Mwenyezi Mungu anipe uhai in the next 20 years, hao ndio kwa viongozi wetu. Kiongozi nitakuwaje kiongozi? Nimesema unaweza ukafundishwa na kuna training inatokezea. You have to be a leader, you have to read a lot and you have to attend training. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. We need to appreciate